Na tukiachana hayo ni kwamba maafisa wa kampuni inayoshughulikia maji na usafi wa mazingira katika kaunti ya Bomet walikuwa na wakati mgumu kujibu maswali kutoka kwa wanachama wa kamati ya bunge la seneti iliyofika Bomet kutathmini hali ya ukosefu wa maji kutokana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kamati hiyo iliyoongozwa na mwenyekiti Godfrey Osotsi iligundua kwamba asilimia 68 ya maji yamekuwa yakiharibiwa na kusababisha kwa kampuni huku mapato yakididimia. Kamati hiyo vilevile iligundua kwamba wafanyikazi wa kampuni hiyo hawajapata mishahara yao kwa zaidi ya miezi 19, hali iliyolemaza utendakazi wao, na wakazi wa Bomet wamekosa maji kwa zaidi ya miezi 8. Sasa kamati hiyo imependekeza kutengenezwa kwa jopo litakalochunguza kiini cha tatizo hilo na kufikia maamuzi iwapo kampuni hiyo itavunjwa.
Wafanyikazi hawajalipwa mishahara kwa miezi 19, lakini wanaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo sisi tumekaa hapa tukasikiza managing director, tukasikia chief officer wa maji na CEC wa maji, na tumetoa mwelekeo kwamba lazima tupate kansa ambayo inaumiza hii kampuni, na kansa ambayo inaweza umiza hii kampuni haiwezi ikashughulikiwa na siku moja.
We will fight, and I want to request the staff to remain focused so that we live to fight another day for your rights, and we will do so. And this does not mean that we are having issues other than issues on oversight and issues to support the company and also to protect the rights of those who are working for us as residents of Bomet and also as the business community that expects supply of the water. So as the chairman has said, we have a huge problem, but the recommendations as is made will come out. We will continue to follow up so that we ensure that we support the residents of Bomet in whichever way that the Senate committee can do.